Mengine vyama tanzu katika muungano wa upinzani vimeapa kuungana na kutia saini mkataba utakaowawezesha kuunda muungano wa pili wa upinzani ambao utapigia debe azma ya aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kama mgombea wao wa urais. Vyama hivyo saba vikiongozwa na Jubilee na UPA vinasema kuwa kwa sasa wako katika harakati za mwisho kutia saini mkataba huo ili kuzungumza na wenzao wa upinzani Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa.
Hivyo ndivyo hivyo, tunataka Matiang'i.
Harakati za kumtawaza aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i kama mgombeaji urais wa upinzani zilishika kasi wakati wa hafla ya chama cha UPA kutoa tiketi kwa wagombea wa chaguzi ndogo zitakazofanyika mwezi ujao. Chama cha UPA ambacho kinaongozwa na gavana wa Nyamira Amos Nyaribo kikisema vyama tanzu vipatao saba katika muungano wa upinzani vimeapa kuunda muungano wa upinzani ndani ya upinzani ili kuongeza nguvu azma ya Matiang'i kuwa mpeperushaji bendera wa upinzani.
One party chaweza kushinda uchaguzi. Kwa hivyo kuenda mbele, tuko open kuungana na party zingine zile siko na fikira kama sisi.
And Your Excellency, we have to be very candid and ask our colleagues in the competition, who we are calling the United Opposition. They cannot dictate Dr. Fred Matiang'i how he's going to operate, who he will associate with, and how he will behave in the political arena. Therefore, we must be given the respect that we deserve.
Msukumo huo ambao umelenga kupimana nguvu na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka ambao wako na idadi ya watu kutoka ngome zao unatarajiwa kutetemesha siasa za ubabe za upinzani.
Mheshimiwa Gachagua met Matiang'i in the US. He said there will be a formula to be used to identify the candidate for the United Opposition. At that time, if we go only by arithmetics of where we come from, definitely Dr. Matiang'i will lose. However, we have crafted a solution that puts every Kenya on the table. And therefore, you are seeing us already, all the secretary generals for the 7 parties I spoke about. That's PNU, the chairman of the Mbus, that's Jubilee, ourselves, UPA, KNC, and Kenya Social Congress are already drafting an MOU, which we hope in the next 14 to 30 days we'll have agreed on.
Chama cha UPA kikitoa vyeti vyake vya wagombea katika kaunti ya Baringo, maeneo bunge ya Mbeere North, Kasipul, Ugunja na Banisa pamoja na viti vya udiwani.
Tayari party zile ziko willing, they are 8. Tunataka sikuwe mingi, tusaini mkataba kwamba hatutapigana, so that kama Kisii na Nyamira iko strong na UPA, why should a friendly party feed a competing candidate?
Katika eneo bunge la Mbeere North, UPA ikipimana nguvu na wenzao katika upinzani wa DP baada ya kumsimamisha Isaac Muringi. Katika eneo bunge la Banisa, chama cha UPA kitamsimamisha Nurdin Dalato baada ya mgombea wa DCP Adan Mohamed kujiondoa baada ya kukutana na Rais William Ruto Ikulu.
I am very confident that we're going to win Banisa City because the state machineries will not elect. The person who elects is a community whose their voice and their hope has been hijacked here in Nairobi. Those people are ready to express their will.
Apple Kamau, TV47.